Haya, asante sana na nashukuru kuona jinsi wote mko naendelea kupata matangazo yetu ya Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Nitumie nafasi hii kuwaleteni hali halisi ambayo iko naendelea hapa. Hapa ni Kavimvira. Kavimvira ni moja kati ya komine tatu ambazo ziko ndani ya jiji la Uvira. Tuko na Kavimvira, tuko na Mulongwe, tuko pia na Kalundu. Sasa hapa Kavimvira kama jinsi unavyoona, jana majira ya saa 9 kulifanyika ajali. Hii barabara ambayo mimi nasimamia hapa ndio barabara ambako ilikuwa inatumika kwa magari kupita, na hii ilitengenezwa kama barabara mpenyezo, lakini barabara haswa nambari 5 ni ile pale. Baada ya lile daraja kuvunjika, nafikiri ni miaka kama sio 5 hivi 6 hata 7, ili daraja tokea livunjikie, na ikabidi wabunge walalamike, ni zaidi ya miaka 7 hata 8 nafika, wakalalamika. Serikali ikatengeneza kadaraja mpenyezo haka hapa. Sasa haka kadaraja mpenyezo kasingekaa muda mrefu, kwa sababu tokea katengenezewe pia kana zaidi na kenyewe zaidi ya miaka 7. Sasa ile uwingi na uzito wa magari kwa wanapita hapa mara kwa mara, kakawa kanaanza kupata nini, kupata tunaita kupata tatizo la kiufundi, sababu hivi ni vyuma na hakuna nguzo katikati. Sasa ile miaka inaenda, daraja liko linaenda linaregea regea, na lishawahi pia kuungwaungwa mara kadha wa kadha huko katikati. Jana ndio kulitokea tukio moja ambalo tuseme lingewachukua maisha ya watu wengi, lakini Mungu alisaidia, maafa ilishia kwa watu watatu tu ndio walipoteza maisha. Fikiria hapa, wakati wanaruhusu magari kupita, daraja waga linajaa magari kama ni mawili kwa urefu au gari moja na bajaji moja na pikipiki. Kwa hiyo wakati hili daraja lilianguka, sababu lilikuja hivi, gari liko linapanda, ikabidi lianze kushuka, na huku kwa nyuma kuko bajaji na pikipiki zinaenda. Unaona gisi hali, ungeona ungeshuhudia kwamba ungesema haya mambo kwa sababu tu haikufanya maafa makubwa, lakini maafa yangekuwa ni makubwa zaidi. Sasa huu mtoni Kavimvira ni moja kati ya mito ambayo ilileta maafa pia makubwa sana hapa Uvira, kama unavyoelewa. Kavimvira inavimbaga na ilivimba ikasababisha mafuriko maeneo ya Muramvya, maeneo ya huku Kavimvira yenyewe, na pia ilipoteza mali na vitu vingi vya watu. Sasa nini kifanyike hapa sasa hivi? Kile kinafanyika ni wamiliki wa gari, na kwenye gari kuna nini? Kwenye gari kuna mabati ndio yamejaa mle ndani, ni toni nyingi tu ya mabati. Sasa kenye wako wanafanya pale, wako wanajaribu kukata container, wakate container, watoe yale mabati, kisha gari waangalie jinsi gani wanaweza kuligeuza ili walivute kwa juu na kulitoa hapa. Itaomba magreda, yale magreda makubwa ndio wanaweza kutoa ili gari hapa. Lakini hii shughuli ambayo iko nafanyika hapa sio shughuli nyepesi, ni shughuli nzito na inahitaji muda kidogo. Sasa kwa nini serikali iliacha ili daraja mpaka linafika kwa hii hatua bila kuteniri konte kwamba tufanye nini kwa haraka zaidi ili tumalizane na hii shida? Wakati wanajenga ili daraja, narudia kusema hivi, ilikuwa ni daraja mpenyezo, ilikuwa ni la muda ambalo alingekaa hata miaka 3. Ndio uone ma imprudence yenye inafanywaga na viongozi wetu kwamba tunafanya kitu kwamba hiki hapa tukifanya ni kwa muda mchache, lakini watu wanasahau, wanaacha, na ile kusahau kuacha, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka 5, 6, 7 lishachoka, lakini hakuna hata mtu mmoja mwenye alisimama kusema kwamba hili daraja ilikuwa ni daraja tu la mpenyezo, lakini kwa sasa hivi limekaa muda mrefu na limechoka. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kufanya kazi haraka haraka ili tuweze kubadilisha. Wakaacha. Ambacho kimetokea ndio hiki hapa, ni maafa ya watu kupoteza maisha na pia mali za watu kuweza kuharibika. Lakini kwa upande mwingine pia, kama ili daraja lilichelewa na kufika kwa hii hatua ni kutokana na Vita ambayo ilikuja kujitokeza hapa katikati. Angalia nikwambie kitu moja. Unaona ili daraja jipya ambalo liko linajengwa hapa, hili ndio daraja lipya ambalo linajengwa waweze kuweka barabara, wajaze watu walitumie, na ni daraja la kudumu, tena ni daraja la kisasa. Lakini tokea watengeneze lile daraja kule mpaka leo hii tunaelekea miezi ya kutosha, hata mwaka unakaribia. Wakati wanaanza mipangilio ya kulihamisha hapa, ndio magaidi wa M23 waliingia Uvira, na baada ya kuingia Uvira mwezi wa 12 shughuli zote za ujenzi zikaisha. Baada ya shughuli kuisha, wakati wanaondoka pia hapa wakaenda naiba vifaa vile vile vya kujenga barabara, vikiwemo vifaa pia vya kumalizia ili daraja. Ndiyo maana ili daraja likachelewa, lakini wasinge kujaga hapa kama ili daraja lilikamilika mapema na kama hili limebakia tu la watu wa miguu pamoja na pikipiki na bajaji peke yake, na haya yote hapa yasingejitokeza. Kwa hiyo haya yamejitokeza kwa sababu ya nini? Hivyo vitu viwili ambavyo mimi nimevitaja hapo kwamba serikali yetu kushindwa kufuatilia na kuhamasisha na kufanya kitu ambacho kilifanyika kwa wakati, na shida ya pili ni uvamizi wa M23 Uvira. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hii shida yote yenye ilitokea hapa ni kwa sababu ya magaidi wa M23 kuingia Uvira, ndio walichelewesha maendeleo ya ili daraja pamoja na barabara. Na la pili ni serikali pia kushindwa kutekeleza wajibu wake, sababu tunaposema kwamba tunafanya jambo ni la muda, kama ni la mwaka, miezi 6, lazima tufuatilie kwamba je, mwaka ushaenea au bado haujaenea. Kama mwaka ushaenea, haina haja ni ya kuacha, ni kutoa na mnafanya kitu kingine kipya. Lakini ile kuacha ndio matatizo makubwa yenye yalisababishwa ili daraja kufikia kwa hii hatua. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa wamekwisha kuelewa somo na wametengeneza daraja lingine, sio daraja, lakini wametengeneza njia nyingine ambayo ni mpenyezo, ili kuweza kuepukana na wananchi kutokusumbuka zaidi, wakajaza kifusi ili magari na wananchi wapate sehemu ya kupita kwa kusubiria jinsi ili daraja hapa watakamilisha hivi, ili hapa halitatumika tena, ili kazi yake inaisha, halina kazi tena. Kazi yenye kubakia sasa ni kwa lile daraja kule waweze kulimaliza na biashara za wananchi zizidi kuendelea. Kwa hiyo ndo hali yenye iko inaendelea hapa maeneo ya Kavimvira. Natumia nafasi hii kuweza kukukumbusha kwamba endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV kwa kushare, kusubscribe, kulike B1 TV na vile vile pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakuwa unakutanana na matukio mengine mengi. Tuko Facebook, tuko TikTok, tuko pia na YouTube, na hiyo ndio itakufanya uwe wa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila wakati. So kutoka hapa maeneo ya Kavimvira, kama unavyoelewa, ni ndugu yako the one and only in town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma.
Ndugu mzee wangu Asuma, natoa jambo wa na pole sana, naona tuko na vilio sana Mkongo Muvira kia hivi ya kadandari batu wao wote nao wanaumia kwa vilalo wanakufa. Ayaya, iyo kilalo ndugu yangu balikijengaga, niko hapo Uvira, niko hapo Uvira kabisa, nilikuwa naona sasa na kijenga mi kivyangu, nilikuwa najua ni kia dépannage kitakuwa kia kupita kwa magari budogo na mamoto na batu, kumbe balianzaga endelelesha kikawa ya kupita na vimapua luru. Ona sasa vile kinatuletea hivi sasa, ndio serikali nataji zingua sasa ijenge kilalo kia mzuri na watu washakufa. Ndugu yangu yeah, ni shida sana, sijui niseme aje. Acha tu bazungu baendelee na kutudharau na baendelee na kututawala. Bazungu wako na thamani ya watu. Wazungu ndio wanajua thamani ya mtu. Mzungu bro anajua thamani ya mtu kweli. Huku ukiona tu gisi wanashughulikiaga tu kashimu tu kashimu kalipatikana ku barabara, kashimu mvule linyesha, kashimu kakachimbika mbarabara. Hapo hapo société ya magari banakuwa bashajua, banakuya zuia ile shimo. Bako na besoin ya watu, bako na bwana, pole wa Pole kabisa, ni shida.
Asante sana Papa Rajabu, ninashukuru sana, ninashukuru sana kwa hii info ya 12 kwetu Ukongo, hapa Uganda ni 13. Ninashukuru sana, Mungu akubariki ndugu yangu. Si niko nakwambia kama ingeliwezekana Mungu angelikuongezea hata miaka 50, kama utamaliza santo kuwe na sasa inkanta, labda njue naweza tufariji sie. Usizeeke mbio mbio, si wote imvi bwana, ha? Japokuwa sasa uzee nayo haichagulake muda me, tunashukuru Mungu akubariki ndugu yangu. Hii njo nilikuwa napenda upambanue, uonyeshe Wakongomani katiba yenye tunatembelea ako. Sasa tunaona papa vipengele vyenye viko mkatiba, ndugu yangu, vipengele vyenye viko mkatiba, wapi tupo sasa eh? Wapi unaona nasia Wakongomani alisi tupo kwenye banatutaya mwa ile katiba, aseme hapa njo butamu ya inchi iko, njo kwenye mkongomani banamuweka ni wapi? Hii njo nilipenda kweli kabisa isemewe kwa Muhavu, kwa Mushi, kwa Murega, kwa Munyindu, kwa Mubembe, kwa Mtetela, kwa Mubangubangu, kwa Muluba, kwa Muholoholo, kwa Mkalanga, kwa Mubuyu. Hii ilipendwa isemewe kwa Katange, Bakatange benye banazoea kudanganywa kila juma, banabapatia bido ya pombe, ule mwenye aliileta habamujui, banaanza kupiga manyonga, kupiga mikono, bameona mtu wa lazima. Na njo vile nani Moise Katumbi iko anabadanganya, ha? Basikilize ile vipengele yenye iko mwa ile katiba yenye unasoma sasa ubaulize sisi Wakongomani wa Este tuko wapi? Wakongomani wa Kinshasa wako wapi? Wabandundu, Equateur, Gbadolite wako wapi? Ha? Sasa tunajiulizaka vraiment. Sasa uniambie benye banasikia ile vipengele biko ndani ya katiba, bakina Fayulu, bakina Moise Katumbi, bakina sijue ba Denis Sanga, kama ndio Denis Sanga, bale bote banasikia hizi habari sasa banajiwo sasa, vraiment mkongomani, vraiment Mungu atusaidie Bwana, Mungu atusaidie jamani. Kuna vitu vyenye vinalumishaka roho. Sasa uniambie mtu sawa vile Fayulu ambaye alipitaka kuwa rais, lakini bakamcheza Roma. Kumbe balikuwa Mungu alionaka kama ile kichwa yake ni kichwa bunga, haina mo kitu, ndio maana balimchezaka Roma vile. Mungu aliona kama achanganyikishe mambo kusudi Felix akamate inchi. Unaona, ndio kusema kwamba vraiment nchi yetu ya Kongo, nchi yetu ya Kongo, Mungu atusaidie, ile katiba itangazwe mbio mbio, itangazwe kabisa kabisa, itangazwe nchi yetu, batangaze ile katiba haraka, na hii vipengele yote vyenye balitiaka ndani babivute, bavute, bavute, batie katiba ya nchi yetu bwana, batie katiba ya nchi yetu. Asante ndugu yangu, tunashukuru Mungu akubariki sana, na zaidi tunankuraje sana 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 maskari wetu wenye wako Minembwe. Najua wengi wako na matelefone kubwa kubwa, tunawapatia courage, tunawapatia courage, courage, courage kabisa. Mujikaze Minembwe, kusibakie hata mtu mmoja mwenye anavala teni mwenye alitokaka nje, kusibakie, kusibakie kabisa. Bote bakimbia batoke, baende, baende, batoke. Kama tabakia pale wa ile kabila, lakini akuwe ni raia na akuwe sous ordre ya wenye wataishi pale, asikuwe na chef de village wala nyumba kumi, akuwe sous ordre, akuwe sous ordre, aongozwe, aongozwe. Ndugu yangu, njo vile ndugu yangu, tunashukuru sana, mubatie batoto courage, Mubatie moyo.
Papa Rajabu, habari ya asubuhi. Basi asante kwa Mungu kuamsha salama. Asante kwa Mungu kutupatia neema ya kuwakunguta tena waasi pale Minembwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimeshukuru sana kwa yale matangazo ya asubuhi. Basi mimi kitu nitasema, Papa Rajabu, na nimezoea kusema kila siku, wakati tunasikia Kagame anatuma wanajeshi masinari, hata jeshi letu lisiwe na hofu yoyote. Hiyo ni mbolea inakuja tu. Na tena mimi huwa nasema wakati wanakuja Kongo inatakana waje na vifaa vile vikubwa vikubwa vya ajabu. Mwache tu waingie, msiogope, tusiogope. Ushindi ni wetu. Hakuna siku Mnyarwanda atashinda vita ya Kongo, hakuna. Hata wakuje 600,000 hawawezi, hawawezi hata kidogo. Na mimi nasemanga mara nyingi, mimi si nabii, lakini imani niliyo nayo ni kuwa hawa Wanyarwanda hatujawahi wachokoza, tuko roho safi na wao, tumeishi nao miaka mingi, hatujawahi wadhulumu, lakini wao ndio kutudhulumu. Kwa hiyo hakuna wakati wanaweza shinda vita, na hii vita inapiganwa na Mungu, inatakana tujue. Mimi ninaposoma Biblia, wakati Mungu alivyotuma Musa katika nchi ya Misri, akamwambia, nenda uambie Farao akupatie watu wangu wameteseka siku za kutosha. Alafu tena Mungu akamwambia Musa, mimi ndio nimefanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili aone utukufu wangu. Si ajabu Mungu ndio anafanya moyo wa Kagame na hao waasi uwe mgumu ili waishie Kongo, waone utukufu wa Mungu. Hiyo nina hiyo imani kwa sababu wanapigwa kila siku, wamepoteza watu wengi sana mno, lakini hawakomi. Mungu anaweza wapa kiburi na madharau ili waishie Kongo. Sasa wanapokuja, mwache wakuje, mwache wakuje na waje wengi, waje wengi na vifaa vingi vya ajabu ajabu, hivyo wanatuletea na wao wabaki huku kwetu. Basi ni hayo ndio nilikuwa nayo ndugu yangu kwa asubuhi hii ya leo, ila Wazalendo, FARDC, Hiboux, Serpent Noir wasikuwe na hofu yoyote. Pole kwa msiba, pole kwa msiba wa mama yetu, mke wetu, tumepoteza kipenzi chetu. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana. Tumepoteza mtu wa maana. Kumbuka hawa wamama ndio wanatuombea wakati tuko kwa safari, na wakati ndugu yetu amepoteza mama, tumepoteza mtu wa maana sana, mpiganaji mkubwa ndio amepotea. Maana huyo anapigana kwa maombi, mume wake anapigana kwa risasi na yeye anapigana kwa maombi. Sasa kumekuwa pengo kubwa sana. Basi Mungu wa faraja awafariji ndugu zangu na atufariji sote.
Wana mtangazaji baba la baba, cha kwanza tuko na fiere sana na wazalendo wetu Hiboux FARDC na wengine wenyewe wanayeunga mkono Bwana Felix Tshisekedi. Hizo nyangao panya za Tarambwe hata zikuwe na vifaa vya namna gani haziweze Wakongomani. Nadhani zilikuwa zinajifikiria ni ile Kongo ya zamani, sasa siyo ile Kongo ya zamani. Tuna fiere kusikia Rubaya ilishakuwa mikono yetu. Hapana Rubaya, Minembwe, Minembwe njo tuko na fiere kusikia wazalendo FARDC Hiboux wameganye pale pale, njo palikuwa roho ya Munyarwanda Kila yeyote ule njo kwenye wanatoaka vitu vya maajabu maajabu bako nayo Rwanda, njo vimewashirimula ikashirimula Rwanda mpaka wako wanasukuma vikosi na vikosi kusudi wavamie pale wabakilie pale.